Hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira limebeba habari kubwa inayosema walioua na kupora Stakishari mbaroni, SMG 15 za kamatwa porini pamoja na risasi, shimo waliloficha silaha za kutwa milioni 170, watatu wauawa, wawili waendelea kuhojiwa. Habari nyingine inasema Machali kupokewa ACT leo, Zitto kuongoza mapokezi, pia wapo viongozi 208. Shibuda nagombea ubunge kwa tiketi ya Tadea. Saidi Arif awakimbia Chadema ataka ubunge kwa CCM. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, silaha za Stakishari za kutwa Mkuranga, majambazi watatu wauawa wakipambana na polisi, wakutwa na risasi 53, fedha taslimu milioni 170. Habari nyingine inasema Arif wa Chadema aibukia ubunge CCM. Katika gazeti la Jambo Leo, majambazi Stakishari wauawa wakamatwa na bunduki 15, risasi 53, wakutwa Mkuranga na fedha shilingi milioni 170. Kafulila atoa siri nzito escrow. Na habari nyingine anasema mchuano mkali majimboni, uandikishaji wapiga kura daa kuanza kesho. Gazeti la Uhuru, polisi yalipa kisasi, majambazi matatu ya Stakishari ya uawa, SMG 17, risasi 28 na milioni 170 za kamatwa, wawili mbaroni, msako mkali waendelea. Madiwani Monduli wachukua fomu CCM, wawazodoa wenzao kwa uchu wa madaraka, wakanusha kuhama chama, wamwaga ugali. Na habari nyingine anasema Dkt. Magufuli ang'oa wafuasi 822 Ukawa. Vigogo Chadema Chato waacha majanga, azuiwa kwa saa 7, wananchi wapagawa. Gazeti la Zanzibar Leo, majambazi walioua polisi wanaswa, wabambwa na bunduki, fedha na pikipiki. Balozi Seif ahimiza wagombea kukubali matokeo na wagombea CCM waanza kampeni. CCM ya waonya wagombea. Gazeti la Nipashe, mawaziri maji ya shingo majimboni, Wasira apata wapinzani 7, Mwakyembe 9, Juma Nkamia 13. Wamo pia Kilango, Nyalandu, Nagu, Masele na Kamani. BVR 8000 kuandikisha Dar es Salaam. Na katika gazeti la Raia Tanzania, utata kwa Lowassa ni habari kubwa katika gazeti hili, na habari nyingine anasema wavamizi Stakishari mbaroni, bunduki 16, risasi 53 na shilingi milioni 170 za kamatwa. Dkt. Magufuli, Raila wateta, vibweka vya tawala uchaguzi Chadema. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Tanzania Daima, Mbowe Lowassa karibu Chadema, na asema mgombea Ukawa ndiye rais mpya, Dkt. Magufuli na wengine ni wasindikizaji. Mashahidi 7 kumkabili Gwajima. Na habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima inasema silaha zilizoporwa Stakishari za naswa. Katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inasema majambazi watatu wa Stakishari wauawa, wawili wakamatwa, silaha 16 za kamatwa. Watu milioni 2.9 wanatarajiwa kujisajili katika daftari la kudumu la wapiga kura katika zoezi la BVR litakaloanza kesho jijini Dar es Salaam. JK akemea utendaji usioridhisha wa Wizara ya Mifugo. Katika gazeti la The Guardian, polisi yaua watatu ni katika msako wa majambazi, washukiwa wawili wakamatwa akiwemo wa miaka 15. Mawaziri wa biashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waitaka Marekani kulegeza vigezo katika usafirishaji wa bidhaa za kilimo, wataka kupunguzwa kwa tozo kwenye sukari na pamba. Watanzania wahukumiwa kifungo cha miaka 10 Msumbiji kwa uwindaji haramu wa tembo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema Hall hana furaha na ushindi mwembamba. Wanariadha watatu kwenda Los Angeles, Marekani katika michezo ya Olympics maalum. Na gazeti la Daily News upande wake wa michezo, habari kubwa inasema inazungumzia KMKM yateswa na ushindi wa Gor Mahia. Airtel yatoa vifaa kwa timu ya Under 17 na Hall tunapoteza Mbele ya goli. Gazeti la Tanzania Daima, Gor Mahia haikamatiki baada ya kuituliza Yanga ya wazamisha mabaharia wa KMKM. Simba Sports Club yafuata marashi Zanzibar. Gazeti la Raia Tanzania, Gor Mahia yaendelea kugawa dozi Kagame. Khartoum yailaza Telecom kwa 5-0. Liverpool yakubali kumnunua Benteke na Van Persie ampiga dongo Van Gaal. Kocha Simba amkataa Manyika. Gazeti la Nipashe, muuaji Yanga kuuzwa Simba milioni 108, Mkwasa haturudii tena makosa Kagame Cup. Na habari nyingine inasema Olunga tishio Gor Mahia ikiilaza KMKM. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Olunga aiua KMKM, Malakia yaisambaratisha Telecom. Olympic maalum waenda Los Angeles na Fidel Castro bingwa CCM Cup. Tamasha la utamaduni kung'oa nanga leo. Na katika gazeti la Uhuru, michuano ya Kagame, Musonye aipa ubingwa Yanga.